Sikiliza. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 48 mũcari wa 17 ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ mũhonokia witũ rĩ, ũrĩa watũhonokirie rĩ, we nowe ũtwĩtĩte, nĩwe ũtũrutaga agatuonia njĩra ĩrĩa ya kũgerera nĩgetha twĩgwatĩre umithio. Thoma.
Jehova mũgũkũũri, o we ũrĩa mũtheru wa Isiraeli-rĩ, ekuuga ũũ:
Amina. Anasema si basta usikose kuelewa, si basta kulia. Huyu ni Mungu aliyetuumba na akaweka hata nchi na dunia ya Ruthigiti.
Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku,
Anasema mimi ndiye Mungu,
Jehova Ngai waku ũrĩa ũkũrutaga maũndũ ma gũkũguna,
yeye ndiye anayetufundisha mambo ya kutuletea faida. Ya Kiswahili inasema faida.
o we ũrĩa ũgũtongoragia na njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera.
Haleluya! Yeye ndiye anatuongoza katika njia tunayostahili kuipitia. Ukiona watu wamepitia njia ya mateso, wanatesa, wanajitesa wao, wanatesa familia zao, wanatesa hata nchi yetu. Ndio unaona katika nchi ya Kenya watu wamejawa na huzuni, uhasama na kutopendana. Watu wamejawa na mambo hayo, maana wamelikataa neno la Mungu ambaye anatufundisha njia ambayo tunastahili kupitia. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 29. Na nimesema nitasema faida tano. Haraka haraka, mtumishi wa Mungu. Haya, Ndauga Jeremia 43 mwari wa 49.
Maandĩko matheru maroiga atĩrĩrĩ, githĩ ũhoro wakwa ndũtariĩ o ta mwaki?
Marauga atia? Ndiyo.
Ũguo nĩguo Jehova ekũũria.
Ehe.
O na ningĩ githĩ ndũtariĩ o ta nyondo ĩrĩa ĩhehenjaga rwaro rwa ihiga?
Ehe. Amesikiliza, tumemaliza. Biblia inasema faida ya pili ya kulisoma neno la Mungu ni kwa sababu neno la Mungu ni kama moto. Unajua uzuri wa moto? Moto, ukisoma kitabu cha Wahibrania 12:29 inasema Bwana Mungu wetu, Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto, maana neno lake linapokuja mahali linachoma vitu vyote ambavyo haina haja, vitu ambavyo ni bulebule. Na kazi ya moto ni kutakasa. Kazi ya moto ni kutakasa. Ndio Biblia inasema faida ya kulisoma neno la Mungu itachoma mafundisho, mapokeo na mambo yote ambayo hayana maana katika maisha ya watu na kuweza kuiondoa. Wacha vile watoto wetu na watu wetu wameanza kuingilia mambo ya kuchajwa na shetani na kupotea bure. Wengine ni homosexual, wengine ni magay, wengine ni vitu kama hizo chafu chafu, maana shetani anawachanja tayari kuwaweka katika jehanamu, kupotea bure bure. Lakini neno la Mungu likiingia watu wa Mungu, Biblia inasema ni kama moto, linaondoa hizo tamaa bure, tamaa ambazo zinafanya watu wajiangamishe mawazo, kiroho na miili yao. Neno la Mungu linachoma na kutakasa. Biblia inasema faida ya kulisoma neno la Mungu. By the way, hakuna mtu ambaye anasoma neno la Mungu ambaye anaweza kuingia na awe amenazwa na mambo kama hayo. Hata hizi mnaona zinaitwa madawa ya kulevya na mambo kama hayo, na hii tabia ambayo nimewaambia ya kuangamisha maisha ya watu, yote itaangamizwa na neno la Mungu. Semeni amen. Hapo ndipo nguvu inatoka, maana neno la Mungu ni kama moto, na uzuri ni moto na ni nyundo. Unajua, nilikuwa nafanya kazi mahali moja na watu wanaitwa Kalasinga, wakaniambia fundi ambaye hajui bomoa hajui jenga. Kazi ya nyundo ni kubomoa kwanza na kujenga. Unajua watu wa Mungu, tukiwa mahali hapa, hili neno la Mungu ambalo ametupea lipate faida, litabomoa imani zote ambazo zinatuletea mateso. Imani zingine watu wanasema eti ya kwamba ukienda kwa waganga ati atakusaidia, sijui upate kufunguka macho, sijui biashara yako iendelee. Wakati anakutafuta ili aangamize roho yako na maisha ya watu wako, Mungu atabomoa hizo zote na atajenga imani ya kweli inayosimamisha familia katika maisha haya na kuziongoza katika upya wa uzima. Semeni amen. Hiyo ndio faida ya kusoma neno la Mungu. Faida ya tatu, jambo la tatu, kitabu cha Waibrania 4:12. Kitabu cha Waibrania 4:12. Niko karibu kumalizia. Nimemaliza, nimebakiza dakika kama 5. Soma haraka.
Waibrania ni 4.
Biblia inasema
Neno la Mungu nasema mstari wa 12
nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo
ya kwamba neno la Mungu li hai na una uwezo.
na wĩ na ũhoti na wĩ na ũũgĩ gũkĩra rũhiũ ruothe rũnoretwo mĩena yerĩ,
Inasemekana ni kali kuliko upanga wakao kuwili,
ũgagĩtheca ũgakĩgayũkania muoyo na roho,
na unagawanya na kugawanya maji na amini moyo na mafuta.
ona ũgatia mũthimo na ũkagayũkania mahĩndĩ na maguta.
Unasikia ya kwamba itagawanya kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Ningĩ nĩũhiũhaga gũkũũrana meciria ma ngoro ona ũrĩa ĩcirĩire gwĩka.
Tosha hapo. Biblia inasema hata neno la Mungu lina uwezo wa kujua makusudi ya maisha ya watu. Hebu niwaambie watu wa Mungu, kabla neno hili likuja Gĩthũthigĩtĩ, Mungu alikuwa ameona kuna watu katika mahali hapa wamepoteza matumaini na hata wameamua kuweza kutoa maisha yao, wengine kwa kujinyonga, wengine kwa kujirusha kwa mto, wengine kwa kunywa sumu. Na unajua mawazo ya Mungu ina Biblia inasema neno lake li hai. Ukisoma gazeti, usome Parent Magazine, usome novels, usome kila kitu, hakuna vile zitabadilisha maisha yako. Wengine wamebobea kusoma magazeti, wanajua siasa kila kona, wengine wanajua michezo kila kona, lakini maisha yao haiwezi badilika. Lakini sikilizeni watu wa Mungu, wakaaji wa eneo ya Ruthigiti, mũndũ ũrĩa ũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhonokagia mũtũrĩre wake. Ndiũĩ ũraiguĩra ũhoro ũyũ wĩha, kana wĩ hau nduka-inĩ, kana wĩ hau biacara-inĩ yaku, kana nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na njĩra. No nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩ, mũrata wa Mwathani, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ gũkĩra rũhiũ rũnore mĩena ĩrĩ, na nĩ kĩiyũre gũkũrana mathugunda ma andũ. Kuna wale walikuwa wamepanga kwenda kuangamiza mwingine, wamepanga kuua mwingine, wengine amepanga kwenda kwa uchawi kuangamiza mwingine. Neno la Mungu lishajua hayo yote, na faida ya kusoma neno la Mungu ni kwamba linatulete na kutuokoa kutoka maangamizo yetu. Semeni amen. Wale ambao shetani angewaangamiza katika mambo hayo, hata wengine wangetafuta, wangepatikana kwa jela kwa sababu ya makusudi mabaya. Neno la Mungu likija kwetu linanyoosha na kutuongoza katika mapito mazuri. Ndio kitabu kinasema faida ingine ya nne, kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Hata wacha niikariri, usiende kusoma. Inasema ũhoro waku nĩ tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Faida ingine unapata kwa kusoma neno la Mungu. Kitabu cha Zaburi 119 107, 105 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Na unajua watu wa Mungu, kuna watu wengi wamekuwa, hata wengine wamechanganyikiwa katika